Bana, kama kawa bado nipo kwenye kona ya mtaa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Maganda miwa juisi ya parachichi baba kizazi zombi vampire gatuso firigisi ndani michanga nje nyama kipande cha nguru cha jelo ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Niko Mikoroshini na napiga story nyingi sana. Kuna zile story za wadada unakuta wamekaa vibarazani, wao kazi yao kuomba buku au buku mbili. Au sio bana? Na ukikosa kuwapa unasikia huyu kaka mbabaifu kweli, bairi kweli. Sasa nataka tujaribu kwa nini huwa wanafanya hivyo. Nimekutana na wadada ambao wapo kwenye barazani pia. Mambo vipi?
Safi tu.
Mambo yanakuwaje?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Sambode.
Watu wengi wanasema saizi wadada bana, kazi yenu ni kukaa barazani na kuwaomba wanaume buku au buku mbili. Kwa nini huwa mnafanya hivi?
Kwa huku kwetu Mikoroshini kilichozidi kikubwa mno mwendo kasi.
Mwendo kasi ni nini?
Mwendo kasi ni mikopo hiyo ya kila mwezi hiyo, kila siku unatakiwa upeleke marejesho.
Kila siku.
Kila siku ukichukua 100,000 unapeleka 4,000 kila siku. Kwa hiyo dada Mikoroshini hiyo ndio na kosti sana, vijora makabatini vinaisha. Wakipita watu ndo mpaka nje anabadilisha, we kaka njoo niungie buku. Yaani hapo inatakiwa mpaka saa 10 4,000 ushaipeleka kwenye mwendo kasi.
Kwa hiyo lazima wakae barazani waombeombe kwa sababu
Lazima kwa barazani uombe uunge unge, hapo ndo maisha yanaenda hivyo.
na ukiona wadada wanafanya kitu kama hicho na wewe ni mwanamke, huwa mnajichukuliaje?
Inakuwa sio nzuri basi tu ndo maisha tutinga hata kina mama sasa tushavurugwa tushadata ndo unajisa Gabi umegabi namba 500 imadi monga kwa watu 8 ushapata 4,000 ushapeka kwenye mwendo kasi. Kuna migongo hapo, kuna siu hapo, siu kina nani hao wote. Watu mazi hata vijua vitu kabatini kuuza uza.
Wanauza mpaka vijora.
Mpaka vijora kabatini vinakwisha kakaangu.
Kisa mkopo mwendo kasi.
Mwendo kasi, yani kama serikali inawezekana ufungie tu mwendo kasi na tuharibia watoto na mpaka watu wazima.
Wanakopa.
Watu mchana siku hizi hawali Mikoroshini huko.
Na wewe huwa unaomba omba hizo buku buku.
Ndio bwana.
Unaomba buku buku.
Eh.
Kwa nini unafanya hivi?
Si ndo kama hivyo, hali ngumu, watu tuna mikopo kama hivyo, miendo kasi, chupi mkononi, basi hatari tupu.
Sasa kwa nini mnakopa na hamna sehemu mnasema kwamba nitapata pesa kwa ajili ya kulipa?
Tunakopa kwa sababu tuna shida, ndio maana tunakopa.
Sasa unakopa kati ya hela ya kulipa tena huna, ndio unawapa tabu watu mpaka wabadilisha njia.
Si ndo kama hivyo, tukikuona shemeji Gabi tuachie hapo buku jero, ukitugaia kija mwingine hivyo hivyo, basi mpambe tu.
Waume zenu sasa wanasemaje?
Waseme nini? Kwani kwa wanaume wanajua, wengine wanaume hawajui.
Wewe mnakopa na waume zenu hamwashirikishi.
Tunakopa hawajui, hawatambui, ndo kama hivyo, ndio maana tunapambana vibarazani kama hivi.
Bana, hii ni kona ya mtaa. Kama unavyosikia wakina dada wanasema kwamba wanakopa ili kujikimu kwenye maisha yao, na wanakopa hawajui kwamba pesa ya kulipa wanapata wapi. Ndio kisa wanachofanya, wanakaa vibarazani na kuomba buku au buku mbili. Unajua kabisa mwanaume uchomoi, na ukichomoa utasikia huyu kaka anambambamba kweli, huyu kaka mbabaifu kweli, huyu kaka baili. Wana wenyewe wanacheka na vicheko. Na kwa nini mtu akiwa amekosa mnacheka na vicheko vyenu?
Tuna flight kwa sababu tayari tushaumbuka, tulitegemea pale tupate tujazie jazie, mpango mzima uendelee. Sasa tukinyimwa ndio hivyo tunabidi tucheke.
Mnawaweka wapi makaka jamani, ambapo mnakuwa mnawacheka na wao wamekosa confidence kwamba da nachekwa na wao dada mpo wengi.
Hamna, itabidi tu avumilie ndo astahimili kama hivyo, tuzoee tu.
Kuna ile tabia jana umemuomba buku afu kesho ukibidi tena umuomba tena buku, na akishindwa kulipa kukupa hiyo buku ndio mnaanza kucheka.
Sasa je, tunacheka kwa sababu ndo kila siku tushajizoelesha kuomba. Sasa kitu nyima lazima tucheke.
Na wewe inakuwaje ndugu wangu?
Mimi nipo tunapiga story.
Au na wewe ndio unaficha kwamba una madeni tena saizi hapo umelenga?
Hapana. Nimekuja tu kupiga story kwa rafiki yangu.
Ukiona wadada wenzako nao wanaomba kama hivyo wanavyosema wengine hapa, huwa unachukua jukumu gani?
Sio vizuri, sema ndo hivyo tu, madeni ya kizidi.
Hujawahi kukopa?
Hapana.
Hujawahi kupiga kirungu kwa wanaume?
Hapana.
Niambie ukweli ndugu wangu bana. Mungu anatuona kwa sababu
Sina mkopo.
nimeona kuna kaka alikuwa anakuja kufika pale bana akatanja pale hivyo na cheche pale. Ukipita tu pale lazima uombe buku, buku mbili. Au kisa wewe ndugu yangu?
Kuna timu inaitwa Palaza na Koleza hiyo.
Aka, hamna.
Kuna timu inaitwa ikiwa na maana gani?
Palaza na Koleza. Yaani si ndio timu zao hizo, Palaza na Koleza, yani kisa zao, yani mambo ni kuomba na yani kupalasa na kukoleza.
Yaani mambo yao ni kupalasa na kukoleza. Kukoleza ni nini?
Utamu.
Kuna mambo ya utamu tena huku mtaani. Jamani mtaani kuna mambo mengi kweli. Hii ni kona ya mtaa ya Global TV Online. Na mimi ni Gabi Mtanzania. Bado napiga story kwenye mtaa. Kwa hiyo sasa mikopo ndio kama hivyo, mwendo kasi inaendelea. Ni kitu gani cha watu wa mwendo kasi ambao wanakopesha mikopo kwenu nyinyi wa mama pia kinawauzi na kuwafanya kwamba mkae vibarazani kuombaomba hela?
Serikali mwenzangu isitishe tu hizi habari, kote Mikoroshoni tunadhalilika. Yaani tunadhalilika kwa ufupi, sio tunadhalilika, tunadhalilika.
Kwa nini?
Isitishe tu hizo habari. Watu wanakopa mwendo kasi mingi mpaka anashinda kuwalipa tena.
Majumbani kwao hawakai kwa pikato zao, hawafui nguo zao, kisa mwendo kasi.
Na hii inasemekana kwamba wadada mnatoka vibarazani wakati ndani hata mjatandika, mjapiga pasi, hamja deki, chumba hakijasafishwa.
Swala kuuliza.
Mnawahi kibarazani kama kazini.
Yaani swala kuuliza hilo. Yaani asilimia kubwa Mikoroshini, hiyo ndo kazi yenyewe iliyobakia.
Na wanawake wengine wanasemekana kabisa wanachepuka nje ya ndoa zao, wanazisaliti ndoa zao kisa tu mikopo ya mwendo kasi.
Mwendo kasi ambaye kama serikali inatusikia isitishe kwa ufupi.
Ushawahi kuchepuka?
Makubwa haya.
Yaani swala la rejesho ndio linakaribia, au sio bana? Na wewe ndio uelewi ndugu yangu? Eh?
Gabi chini ya kapeti tena. Nitapewa talaka.
Yaani chini ya kapeti ikiwa na maana gani?
Nitapewa talaka tena ndugu yangu leo.
Kuna mambo Mikoroshini jamani, na wewe
Mimi sijawahi mwezio.
kweli
Sijawahi hata maex wangu wenyewe wanajua huko walipo. Sijawahi hata siku moja. Toka nilipoingia kwenye penzi jipya nina mwaka wa 10 sasa hivi. Ai.
mwendo kasi haijawahi kukustress.
Mimi hainipegi stress shemeji yangu.
Kwa nini? Unatumia mbinu gani za kivita kulipa?
Hela kula nikiachiwa napanga bajeti zangu zikikamilika mwendo kasi naenda kupeleka. Basi habari ndio hiyo.
Na muda mwingine budget zinakataa.
Bora zikatae ndani kuliko mwendo kasi.
Kwa hiyo ikikataa budget ndani ndio kuja kibarazani kama hapa nini? Shemeji fulani.
Shemeji yangu nigee buku basi hapo. Basi aka shemeji yangu akinipa mpango mzima mpaka nafika 7,000 hapa palipokaa.
Bana, nipo na wanangu hapa au sio, Temeke Mikoroshini ni kubwa sana. Kuna maeneo mengi na kuna watu wengi wanafanya mambo yao. Huyu ni mfanyabiashara wa chipsi, au sio bana? Maeneo ya TMK. Mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona kazi kazi.
Ya dua ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Fresh kila kitu ni bie ndugu yangu.
Huko upo na wanao.
Ya nipo na wanangu.
Mwamba huyu hapa. Inakuwaje?
Barida ule ule.
Zuka. Wewe unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Ramadhani.
Ramso kama Ramso.
Ya
Hii Rama kumuita Ramso.
ya.
Abdallah kumuita Dula.
Ndile ile mwanangu.
Bana, huku ndiko tunapokaa sisi ambao tunakula ugali mwingi mboga kidogo. Sasa nimekaa na mwanangu nataka tupige story mbili tatu, au sio bana? Kuna ile tabia ya wanawake, utakuta wanatoka ndani asubuhi wanakaa nje saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Wanakuwa wengi kidogo. Ukipita mwanaume wanaomba buku au buku mbili. Hii ishawahi kutokea?
Tena sio mara moja.
Ikoje?
Ni mara kibao. Kwanza cha kwanza wanaleta na tamaa. Sasa hivi madada zetu wamekuwa na tamaa. Yaani unakuta mwanaume labda anaweza akamwachia hela, ile hela akaona ndogo. Sasa ile anapoona ndogo na wewe usikuta mtu ana michezo karibia hata 200.
Michezo hiyo.
Yaani ana michezo karibia hata 200. Kwa hata mwanaume yule pale anavompa ile hela anaona kama haitoshi, kwa na watu wake mtaani vivi anaomba jelo buku, aenda kutoka kwenye mchezo kila siku. Yaani sasa hivi ndio mtindo kwa madada zetu.
Ikitokea siku kama umeombwa hela shilingi 1000 au 2000 afu hauna, huwa wanafanya nini hao wanawake?
Lazima watakuona wakuda. Utaona huyu bwana sasa hivi ajishaua, kipindi kile akawa anatoa, kumbe mtu huna. Kila utaona watakusema kishenzi yani. Sasa tabia hiyo sio mzuri kwa madada zetu. Unajua?
Na hii ni tabia eh?
Ni tabia sasa hivi yani ndio imeingia huo mtindo. Yaani kila ukipita ukuta vikundi tu, kaka pale, yule kaka kule, kaka kule.
Mayu.
Yaani
Ushawahi kubadilisha njia kwa sababu ya hizo vitu?
mimi nishawahi kubadilisha, yani nabadilisha sasa hivi. Yaani nabadilisha, ishawahi sana. Kwa hiyo nikipita tu nikiwaona lazima nile kona. Kaona kabisa pale lazima nikienda pale si chini hata 2000 za nikaacha.
Usipobadilisha njia lazima upasuke hapo.
Yaani hiyo ni lazima babu. Yaani hiyo ni lazima.
Hatari sana. Ujumbe wako kwa kina mama ambao wanakaa vibarazani na kuomba buku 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 mbili mbili ni upi?
Mimi nasema tu hizo tabia waache. Hata kama wanakaa wana kazi bado watafute kazi za kufanya. Mbona kazi zipo kibao, hata viwandani huko mtu anaenda hata kubeba vizigo au kufagia fagia wapate pesa, sio kuombaomba na kwa sio vizuri, kwa sababu unavoomba unajirahisisha. Kwa sababu mimi unavoniomba baadaye nitaona kumbe wewe baridi, nilikufuata nini, nikukutia hata miteni fresh tunaondoka ni baridi. So
Naona sasa mwamba anavyoongea kishujaa eh? Hatari sana kwenye kona ya mtaa kuna mambo mengi sana. Wadada wenye tabia za kukaa vibarazani na kuomba buku buku kwa wanaume au buku mbili, wanaume wamestuka. Wanasema tabia hizo sometime wanabadilisha njia. Kwa nini mwafanyie hivyo? Kuna ile tabia ya wanawake au sio bana, wanakaa vibarazani wanasubiri wanaume wapite, anaomba buku au buku mbili. Anajua kabisa huwezi kuchomoa. Na ukichomoa utasikia huyu naye mbabaifu, bairi kama nini, mwanaume suruali. Yaani lazima utoe. Hii kwa nini mnafanyaga hivi?
Hapana, sio wote wanaofanya hivyo.
Nasema
Sio wote wanaofanya hivyo.
wewe hujawahi?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kusikia kwamba mwanamke anafanya hivyo?
Wapo ila sio wote.
Sasa nini kinachangia mpaka wao wanafanya hivyo?
Kuto kujishughulisha.
Yaani mwanamke ndani hajafagia, hajapiga deki, hajafanya chochote, mwisho wa siku anasubiria mlangoni, wanaume akipita anaomba buku au buku mbili. Kwa nini anafanya hivyo?
Tabia ya mtu sio wote.
Watu wanasema bwana, wanawake wengine wanajiingiza kwenye mikopo kibao, kuna mikopo inaitwa mpaka mwendo kasi hiyo. Akishindwa kulipa anatoka asubuhi zake saa 2 kakaa nje anaomba buku buku mbili.
Jibu.
Au upo kwenye mkopo?
Mimi sipo kwenye mkopo.
Ndugu wangu je?
Mimi sipo kwenye mkopo.
Tena naambiwa wanawake wanavaa mapama mpaka hapa ndio hatari hao.
Sio kweli.
Sio kweli, ukimwona mwanamke ana kipini kama cha Zuchu hapa, hatari, ka nje na kijola chake, piga kijola kama hicho cha chui chui, hatari, lazima uache buku.
Sio kweli.
Ukweli ukoje? Yaani story gani ambayo unajua wewe kuhusiana na wanawake ambao wanaombaomba buku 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 mbili?
Wanajiendekeza.
Kwa hiyo ni kweli wapo.
Wapo ndio wanajiendekeza.
Wewe kuwaona.
Sijawahi kuwaona, ndo kwanza nimesikia na wewe.
Kwa nini umesema wapo na wanajiendekeza?
Pinga kwa sababu inasemekana.
Kwa hiyo inasemekana kama mwanamke wa shoka ambao wanawake wengine wakifanya hivyo wao wanadhalisha wanawake wote, wanaonekana kama ni wanawake wote wanafanya hivyo, wanatamani waambie nini?
Ila mi wajishughulishe tu, waache ubabaifu.
Waache hizo tabia. Waache hizo tabia, wajishughulishe.
Kwa hiyo wanawake wanaombaomba hela barabarani, wanakaa vibarazani, waache.
Tabia hiyo wajishughulishe.
Umesema?
Waache ubabaifu, wajishughulishe kila.
Na nyinyi kwa nini mnaingia kwenye mikopo mingi mingi?
Hapana.
Yule mwanamke ana mkopo wa mwendo kasi, ana mkopo wa Alhamisi, ana vikoba.
Mikopo ni mwanamke ambaye anajishughulisha, anachukua ile hela ili aendeshe biashara zake.
Hebu wape ujumbe wako kama mwanamke wa shoka unayejielewa.
Ujumbe kina mama, tupambane, tuache mikopo, na kama unakopa basi ukumbuke kulipa, ujue mimi nitalipaje pesa ya watu, sio kurupuke uende ukakope la mtu ambao uhakika wa maisha yako huna.
Na ujumbe wako?
Hivyo hivyo.
Wapambane, waache mambo hayo.
Hawa wadada waliovaa mapama hawa, wana mambo hawa. Piga kelele kwa pama lake.
Wewe.
Kuna mambo mengi sana yanatokea mtaani.
Kama yepi?
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Kuna tabia za wakina dada sasa wanakaa vibarazani. Wakikaa vibarazani wakipita wanaume wanaomba buku au buku mbili, wanajua kabisa kwamba hawezi kukosa. Ishakukuta
Hiyo inaitwa changamoto hiyo ipo kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu kwa hususani kwa dada zetu. Nina wanakuwa wanajitembeza barabarani, wanatembea uchi kwa sababu wanajirahisisha kwetu sisi.
wanajirahisisha.
Kwa vijana bodaboda hasa kutokana na tamaa zao za pesa. Naam.
Hey bro, mambo vipi?
Niambie. Safi.
Ukutana na wale wadada ambao wanakaa vibarazani, wanatoka asubuhi tu wamekaa kibarazani, au sio bana? Wanapiga story, wanakuwa wadada wengi. Akipita mwanaume wao wanaomba buku au buku mbili. Unajua kabisa mwanaume kumwomba buku au buku mbili hawezi kuchomoa. Wewe unachukua jukumu gani? Au unawachukuliaje?
Mimi kwangu mimi siwezi kuwapa kabisa kwa sababu wanajirahisisha, afu isitoshe yani kazi ni ngumu sasa hivi. Mimi ninavyopambana kwa ajili ya familia yangu yani kwa mwanamke siwezi kumpa buku kirahisi rahisi.
Ushaikutana nao wadada wa namna hiyo?
Shakutana nao sana.
Na ukiona wao wanafanya
Jina maarufu tunaita matrafiki wa mtaani.
Wanaitwa wale wadada wanaokaa vibarazani wale.
Matrafiki wa mtaani. Jina maarufu matrafiki wa mtaani.
Kwa nini wamepewa jina hilo?
Kwa sababu hawataki kujihusisha kazi ya aina yoyote. Yaani wao wamekaa tu kibarazani, stori zao uongo uongo kibao. Kwa hiyo tumeamua kuwapachika jina la matrafiki wa mtaani.
Kwa hiyo matrafiki ya mtaani ni wale wadada ambao hawana kazi. Utakuta mtu hajatandika hata chumba.
Wamekaa. Yamekaa tu wanasubiria hata ukipita mtu boda boda, naomba buku. Sasa mimi siwezi kumpa buku kwa sababu mimi naangalia majukumu yangu nilionayo katika familia yangu.
Sasa usipotoa ndio ile kuna ile kauli zile, huyu kaka naye mbambamba kweli, bairi kweli.
Afadhali niite jina hilo kwa sababu mimi naangalia jinsi gani ninavyoumia, kazi zenyewe zimekuwa ngumu.
Ujumbe wako kwa wale wadada ambao hawataka kufanya kazi.
Ujumbe wangu mimi nahitaji wapambane, kila mmoja afanye kazi.
Sio kaka nigee buku.
Siwezi kutoa buku.
Shemeji.
Kitu kama hicho hakipo.
Kweli? Wewe?
Kabisa.
Hatari sana. Hatari sana. Bana, ile tabia ya wakina dada ambao wanakaa vibarazani asubuhi saa 2 mpaka saa 11 jioni. Yaani hiyo kazi yao kwa wanaume wanapita, wanaomba buku au buku mbili. Wewe unaichukuliaje?
Kwa mimi naichukulia sio ile.
Ishe kukuta hiyo.
Sana tushanikuta.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Simon au Isabati aka hiyo.
Kuna zile pigo zao zile unasikia Isabati, njoo nikwambie kitu.
Ndio unaweza ukamfuata ukamsikiliza anasemaje, lakini sana sana ndio hizo tabia zao bwana. Una 500, una buku. Umeona?
Ombi nyingi.
Haombi nyingi. Kwa hiyo mimi mara nyingi naambia tu bwana, mimi sabati zangu hazisomi basi. Na
Ile anapiga kile kicheko kile.
wewe unawaacha tu, ukishaambia hivyo washaelewa kwamba bwana huyu mzee wa hisabati mara nyingi haungi. Sababu wao kama watu omba hela alafu wakiwa wamekaa tu hawana kazi yoyote ya kufanya, alafu sisi tunapambana, inakuwa sio. Mara kumbe hata kuombe mtaji bwana, labda nina shida 20,000 mimi nianze hata kukanda ngano hapo niuze maandazi, unaweza kumuona huyu kweli ana akili ya kujiongeza, lakini sio kuombana ombana 500 jero kila siku.
Naomba kweli. Hii dada inatokeaga mtaani
Sana tu.
kwa wanawake wenzako.
Ukiona mwanamke amekaa kibarazani, akipita mwanaume anaomba buku, anaomba jelo, wewe huwa unaichukuliaje?
Kwa mimi sipendezewi kabisa. Yaani tunajizalilisha sana wanawake. Yaani ipo kama mtaani kwetu hapa kibao tu.
Kweli kweli ipo. Watu wanasema kwamba wanawake wanakuta wameingia kwenye mikopo mingi, mtu ana mwendo kasi, ana mkopo wa Alhamisi, yuko kwenye vikoba, ndio inatokea kwamba hata kwa mume wake anatoka hajafagia, anaenda zake barabarani kuja kuomba hela.
Yaani utakuta mtu anachukua mkopo. Akikaa barabarani hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ujue hela yake ya regesho na kashaipata. Hiyo hiyo vibukubuku hivyo. Wakipita watu watano kama umechukua regesho yako mwendo mbio, wenyewe wanaita mwendo mbio.
Ndio mwendo kasi.
Hujapata hela yako ya regesho, akianzia utafikia anafanya biashara vile.
Lakini kwa nini pale wanaume wanapokuwa wamekataa kwamba hana hela, wao wanakuwa wanaongelea vibaya, yule kaka ile baili yule mwanaume suruali.
Sasa si ndio ushakosa sasa hapo, ushaomba ndio ushakosa.
Kwa hiyo maneno ya mkosaji.
Maneno ya mkosaji anakumanulia maneno mabaya.
Ushakaa nao siku moja wakina dada wenye tabia design hizo, ukawaambia bana, hii tabia sio nzuri, mnatudhalilisha wanawake wenzenu.
Ukisema ndo unagombana nao.
Kweli?
Bora tu unyamaze tu. Unabaki unaangalia tu. Ukiongea unagombana nao.
Na vipi kuhusu waume zao au maboyfriend wao?
Hiyo tena mimi siwezi kujua ndani. Labda sengine mume wake anamruhusu, utajuaje? Au labda sengine mwanaume hajui, utajuaje? Tunajizalilisha wanawake wenzangu vibokoboku hivi.
Ujumbe wako kwa wanawake wenye tabia za namna hiyo, unataka kuambia nini?
Mimi naambia wafanye kazi tu, waache tabia hizo za kuombaomba nini hivi hela vidogo vidogo, wapambane wafanye kazi au waombe mitaji, tujue kabisa waomba mitaji, wawezeshwe kama hiyo mitaji midogo midogo wakapambane, yani kwamba waanze kuuza vitumbua vinini, wajitume, umeona bwana. Lakini sio kuomba naombana hivi hela, si unachoka, unaweza kumpa leo, changa kesho tena hivyo hivyo anahitaji, umeona. Sasa unakuwa sisi tunachoka. Hizo na sisi bukubuku hizo hizo na tuzimeki baadaye.
Wewe unaongea kwa hasira.
Mimi sinawaelekeza ili kwamba wao wajue kwamba bwana hao watoaji wa buku wenyewe nao muda mwingine hawapendi, sababu wanatoa kwa sababu mtu ushamzoea, unamjua, unamuungia leo, kesho. Kwa hiyo anakuwa na ile tabia muendelezo, akikuona bwana Sabati vipi hapo leo, kunaeleweka. Kwa ushaambia sielewi leo, anakuwa na kauli ama ya ukunja, kwa hiyo unamwacha hivyo hivyo. Ila
Kwa hiyo mwamba ndio upo hapa, au sio?
niko hapa mimi nanyoa fresh kwa hisabati hapa.
Mashemeji zako akija bukubuku kama kawa.
Kawaida siku hiyo unamwambia sina, umeona. Muda mwingine unamwambia bwana pambana, fanya kazi, acha kuombaomba hizo hela ndogo ndogo. Mwana vipi wewe, sema tukuge mtaji.
Dada huyu hapa. Ngoja nimsikize dada. Dada, mambo? Inakuaje? Njoo kwanza bana tuongee bana, njoo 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 dada. Dada anashughulika hapa, kaita msosi nini fresh. Mambo vipi?
Poa.
Wale wadada wanaombaomba hela wanataka kufanya kazi, wao wanakaa mtaani tu kuombaomba hela buku buku mbili kwa wanaume. Wewe unawachukuliaje?
Nawachukulia wafanye kazi.
Unasema?
Wafanye kazi, waache ubabaifu.
Waache ubabaifu.
Kama alivyoacha Mzee Magufuli kasema hapo kazi tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.